Cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi yetu ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Chama cha Mapinduzi.
Nikukaribishe kwa siku nyingine mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Kisiwandui, katika kipindi chetu cha Kutoka Kisiwandui ambacho tutapata nafasi ya kuangazia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na hatimaye leo naona niko na tabasamu la kipekee, na tabasamu hili huwa linamaanisha kadri siku zinavyozidi kwenda na tunapokuletea mfululizo wa vipindi vyetu, unapata nafasi ya kuona kazi ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa akiifanya katika maeneo mbalimbali. Hapa ni kisiwani Pemba ambapo leo hii kipindi chetu cha Kutoka Kisiwandui tutaangazia utekelezaji wa mradi huu mkubwa na wa kisasa wa ujenzi wa nyumba za hospitali, ambapo hapa leo hii pia katibu mwenezi amepata nafasi ya kufika hapa kwa ajili ya kujiridhisha utekelezaji wa ilani kwa jinsi ambavyo unavyokwenda, na kuomba tuendelee kuweza kuwa pamoja mwanzo hadi mwisho kipindi hiki, tuangazie kwa namna ambavyo Dr. Hussein Ali Mwinyi anaendelea kutekeleza kauli yake kwa vitendo ya kuifungua kisiwa hiki cha Pemba. Jina langu naitwa Suleiman Mohamed. Tafadhali sio wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Chama cha Mapinduzi, zinazofanywa na chama, piga piga CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, piga piga CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Kama nilivyokujuza awali, leo hii mtazamaji, tunaangazia utekelezaji wa mradi wa nyumba za watumishi katika kada hii ya afya hapa kisiwani Pemba. Mradi huu ni wa kwanza kwa ukubwa kutekelezwa na serikali ya awamu ya nane, ambayo katika eneo hili kunahusisha majengo yatakayoweza kukaa familia zisizopungua 70 za watendaji katika kada hii ya afya ambao wanafanya kazi katika hospitali ya Abdallah Mzee hapa mkoani. Pasi na shaka na utakubaliana nami, hospitali hii kwa sasa hapa kisiwani Pemba ndio hospitali ya rufaa, na Dr. Hussein Ali Mwinyi lengo lake kubwa zaidi ni kuamua kufanyia mageuzi makubwa sekta hii ya afya. Tupate nafasi ya kupata maelezo na kujionea hali jinsi ambavyo ilivyo katika ujenzi huu wa nyumba za madaktari, ambapo mwenyeji wetu kwa siku ya leo alikuwa ni afisa mdhamini ambaye yeye atatuelezea hapa kwa namna ambavyo mambo yalivyo, pamoja na daktari dhamana wa hospitali hii ambao hapa wanatuelezea ujenzi huu ulivyoanza na mpaka sasa hivi ulivyo na hali inavyoendelea.
Chama cha Mapinduzi.
Kupitia Wizara ya Afya kwa mashirikiano ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na Serikali ya Jamhuri ya Watu wa China wameweza kutuletea mradi wa ujenzi wa nyumba za madaktari katika hospitali ya Abdallah Mzee, na nyumba hizi ni magorofa manne ambayo ni mabloki manne tofauti, lakini ni nyumba ambazo zitaweza kuweka madaktari wa familia ambao ni 24, lakini pia watakuweko na wengine ambao wale sio wa familia, yani kwa maana ya single room, jumla ya vyumba 52. Kwa hiyo ujumla wake tunaweza tukaweka watu au madaktari ambao hawatopungua familia 76. Huu ni ukombozi mkubwa ukilinganisha watumishi ambao tunao wa kiafya katika hospitali yetu hii hapa na mahitaji yake ni kama nusu yake zaidi. Tuna bado katika swala hili Pemba tunakabiliana na changamoto kubwa ya makazi kwa madaktari, kwa sababu wengine si eneo lao ambalo wanakaa katika kufanya kazi. Lakini mradi huu ulianza mwezi Machi mwaka 2023 na unategemewa kumalizika mwanzoni mwa mwezi ambao unakuja, mwezi wa sita, mwishoni mwa mwezi wa sita, na unagharimu zaidi ya bilioni 16 pesa za Kitanzania. Kama tunavyojua kwamba wafanyakazi katika kisiwa chetu hichi cha Zanzibar, mkataba wa kazi unaambiwa kwamba utafanya kazi sehemu yoyote. Sasa kuna wakati kuna madaktari bingwa ambao wanahitajika kuja katika hospitali zetu, kwa mfano hospitali ya Abdallah Mzee. Tukiwa na nyumba hizi zitatusaidia kuweza kuaccommodate madaktari bingwa kutoka nje ya kisiwa cha Pemba, kutoka nje ya Tanzania ambao watakuja kusaidia kutoa huduma kwa jamii. Lakini maana yake kuwa na mradi huu na ukaweza kupata madaktari wa familia hizo kuwaweka hapa ndani ni kwamba utabadilisha sekta ya afya kwa kiwango kikubwa.
Katika utoaji wa huduma kwenye hospitali, kwa sababu tayari madaktari watakuwa wanakaa karibu na hospitali, manake huduma zitazidi kuboreka kwamba wakati wowote watakuwa wanapatikana madaktari ambao ni wazalendo wanaokaa hapa. Lakini sambamba, kama tunavyoelewa, tunao madaktari ambao ni mabingwa kutoka nchi ya China na wao wapo karibu. Kwa hiyo wakati wowote mgonjwa atakapokuja, kama kapata ajali, iwe ni mchana iwe ni usiku, basi iwe ni siku za weekend, madaktari watakuwa wanaweza kupatikana wakati wote kwa ajili ya kuokoa maisha ya wananchi ambao wanakadhia kwa wakati huu. Kwa hiyo tunategemea kwamba itabadilisha taswira kama ambavyo inaonekana hata ujaji wa wagonjwa. Kwa hiyo wagonjwa watakuja wengi zaidi, huduma zitapatikana nyingi kwa wakati wa mapema zaidi. Maanake ni kwamba tutaokoa vifo pia vinavyotokana na mama na watoto, lakini huduma zetu zitakuwa ni bora zaidi kwa sababu zitakuwa zinapatikana zaidi kwa wakati kuliko hivi sasa hivi ambavyo tunakuwa nazo. Lakini pia watumishi wetu ambao walikuwa wanatoka masafa kuja hapa, kwa hiyo maana yake watakuwa wanakaa kwenye maeneo haya husika. Kwa hiyo huduma zitakuwa zinapatikana kwa wakati husika, wala hakuna shida ya kuhitaji gharama za serikali za kwenda kumchukua mtu au daktari nje ya eneo hili ambalo tunafanyia kazi. Mradi huu ulitakiwa kufanyika kwa miezi 18. Kama nilivyosema, ulianza tarehe 15 Machi 2023. Sasa hivi tulipo tuko kwenye asilimia 95 kusogea juu katika hatua za finishing kwenye mradi wenyewe, na kwa mujibu wa wao wakandarasi na tunavyokwenda nao, tunategemea kumaliza mapema zaidi kabla ya muda ambao umepangwa, na wanategemea watukabidhi mradi huu mwishoni mwa mwezi wa 6. Kwa hiyo wametukabidhi, kwa hiyo haitofika ile miezi 18 kama ambavyo imepangiliwa mapema.
Kwa jina naitwa Dr. Rashid Saleh Hemed, daktari dhamana hospitali Abdallah Mzee ambayo ipo wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba. Ni hospitali ya rufaa kwa Pemba. Tumebarikiwa kuwa na mradi huu wa nyumba za wafanyakazi au tunaita staff housing kwa hospitali yetu hii ya Abdallah Mzee. Staff housing hizi ambazo ziko almost 72, ambavyo kati ya hizo 24 ni double room ikiwemo na vyumba 52. Mradi huu umezingatia matakwa yote ya binadamu, kwa sababu unapoingia ndani unaweza kukuta kila kitu tayari kimekamilika. Ni mradi ambao uko tofauti kabisa na miradi mingine, kwa sababu tulivyozoea unaweza kukuta kwamba nyumba zimetengenezwa lakini ndani hakuna kitanda, hakuna TV, hakuna freezer wala hakuna chochote. Lakini huu ni mradi ambao umekamilika. Ukiingia ndani unakutana na jiko, unakutana na chum, na TV, unakutana na kitanda, unakutana na kila kitu. Lakini miradi mingine iko tofauti kidogo. Kiufupi ni mradi ambao umezingatia mahitaji yote, na kiufupi mradi huu umetengenezwa kwa ajili ya malengo makuu mawili. La kwanza, kuhakikisha kwamba kuweka wafanyakazi karibu na hospitali, lakini la pili kuhakikisha kwamba tunaongeza namba ya wafanyakazi katika hospitali yetu. Kwa hiyo kiufupi ni mradi mzuri, ni bora na wa kisasa kwa kweli, ambao umezingatia mahitaji yote ya binadamu. Kwa sasa madaktari wetu wanatembea umbali mkubwa sana. Kunaweza kuwakuta wengine wanakaa Chake Chake, wengine wanakaa Wete, wanakuja hapa. Kwa hiyo kwanza wanachelewa kufika kazini, lakini vile vile wanaondoka kazini mapema kwa sababu ya nature ya usafiri uliopo hapa Pemba. Lakini kwa sasa daktari ana uwezo wa kufika kwa wakati, lakini vile vile ataondoka kazini kwa wakati. Lakini kizuri zaidi kwamba anapohitajika daktari ni rahisi kuweza kumpata na tutajua wapi, lakini vile vile tutasevu hata zile kosti ambazo zilikuwa zinatumika kwa serikali, labda kwenda kumchukua daktari. Tulikuwa tunatumia ambulensi saa nyingine kwenda kumchukua daktari kwa ajili ya kuja kufanya procedure na vitu vingine, lakini saa hizi hapana, tutatumia simu tu kumwambia ndani ya dakika 10 au dakika 15 daktari tayari atakuwa ameshafika katika eneo la hospitali kwa ajili ya kuleta ufanisi.
Chama cha Mapinduzi.
Natumai umepata nafasi ya kuyasikia yale ambayo waliyozungumza afisa mdhamini anayesimamia sekta ya afya kwa hapa kisiwani Pemba sambamba na daktari dhamana wa hospitali hii ya Abdallah Mzee. Tukapata nafasi pia ya kuzungumza na mwakilishi wa rais katika wilaya hii ya Mkoani, namzungumzia mkuu wa wilaya ambaye naye ameelezea furaha yake katika uongozi wake kuona Dr. Hussein Ali Mwinyi, moja ya mambo ambayo ameapa vipaumbele wilaya ya Mkoani, uwepo wa ujenzi wa mradi mkubwa kama huu pamoja na miradi mingine.
Chama cha Mapinduzi.
Napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutuasisia mradi huu wa kimkakati katika wilaya yetu hii ya Mkoani. Sote tunafahamu, na kwa wale ambao hawajawahi kufika hapa Mkoani, tuseme kama mwaka mmoja tu nyuma, basi wakipita katika eneo hili la hapa hospitali ya Abdallah Mzee wanaweza wakashangaa kwa Kwa sababu linaonekana ni eneo jipya baada ya ujenzi huu mkubwa wa nyumba za madaktari. Mimi nikiwa mkuu wa wilaya napenda nieleze faraja zangu kwa sababu hospitali hii, nyumba hizi za madaktari zimebadilisha muonekano wa wilaya yetu wa Mkoani, hasa katika shehia hii ya Uweleni. Hapa ni pahala pazuri, na kusema kweli napenda nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa maoni yake au kwa uoni wake wa mbali. Kwa kawaida kwenye utendaji serikalini tunasema moja kati ya mambo ambayo yanasaidia sana katika utendaji ni mazingira wezeshi ya ufanyaji kazi. Kwa hivyo uwepo wa nyumba hizi za madaktari hapa katika hospitali yetu ya rufaa ya Abdalla Mzee inasaidia sana katika kuhakikishia madaktari ambao wanafanya kazi katika maeneo haya kuwa na maeneo ambayo hayana wasiwasi ya kuishi, kwa sababu hapa tumekuwa tukipata siku nyingine malalamiko ya wananchi. Mimi nikiwa mkuu wa wilaya, baadhi ya wananchi walikuwa wakinipigia simu, tunahitaji huduma lakini tumeambiwa daktari yupo Chake Chake, yuko Wete, yuko Micheweni. Lakini kwa ujenzi wa nyumba hizi sasa ni kwamba madaktari wetu watakuwa wanaishi hapa hapa. Kwa hivyo kwa kuishi hapa hapa ni kwamba ile changamoto ya ukosefu wa wataalamu hapa itakuwa imeondoka kabisa. Kwa hivyo mimi napenda nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu mradi huu mbali na kubadilisha muonekano, lakini pia utatatua changamoto ya makazi ya madaktari wetu ambao watakuwa wanakaa hapa hapa. Na jambo moja zuri ambalo nimeliona hapa baada ya kufanya matembezi katika nyumba hizi za madaktari ni jinsi ambavyo nyumba hizi zimejengwa. Kuna nyumba hapa zimejengwa za kuishi daktari mmoja mmoja. Wale vijana ambao hawajaoa au kuolewa basi wanaweza wakaishi hapa moja kwa moja. Lakini zipo nyumba ambazo wataishi madaktari wetu wakiwa na familia zao. Kwa hivyo ni jambo jingine kwamba hichi kitakuwa ni kijiji kingine cha madaktari pamoja na wataalamu wengine wa tiba ambao watakuwa wapo hapa. Hili ni jambo zuri na napenda nipongeze sana Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ya awamu ya 8 kwa kutuletea mradi huu. Ipo miradi mingi ambayo tumetekelezewa ndani ya wilaya yetu ya Mkoani, lakini mradi huu wa ujenzi wa nyumba za madaktari ni mradi kioo ambao unatuongoza na unatuonesha kwamba serikali ya awamu ya 8 ipo kazini. Mimi kwa nafasi yangu kama mkuu wa wilaya nasema serikali imeendelea kutufanyia mema. Kwa hivyo wananchi waone thamani ya jinsi ambavyo serikali ya awamu ya 8 imekuwa ikifanya, na wao waendelee kuiunga nguvu serikali ya awamu ya 8 kwa yale yote mazuri ambayo wanaendelea kutufanyia, kwa sababu haya ndio matunda ambayo tulikuwa tunatarajia. Wananchi tuwe pamoja, tuendeleze miundombinu mbalimbali inayofanyika, tuiunge mkono serikali yetu, tuiunge mkono serikali yetu kwa haya yote ambayo inaendelea kutufanyia, na kwa pamoja tutakuwa tunafanikiwa siku hadi siku.
Chama cha Mapinduzi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Ujenzi wa nyumba za watumishi wa kada ya afya katika hospitali hii ya Mkoani si tu inaboresha utendaji kazi kwa madaktari, lakini pia inarahisisha kwa kiasi kikubwa hasa utoaji wa huduma za kiafya, ambapo hapa wananchi wa eneo hili wanaelezea furaha yao juu ya kazi ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa akifanya kwa niaba yao.
Chama cha Mapinduzi.
Kwa jina naitwa Mohamed Abdalla Omar, nakaa katika mtaa wa Uweleni katika shehia ya Uweleni katika wilaya ya Mkoani. Kwa kweli binafsi nina furaha kubwa sana kwamba Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa mapenzi yake na uoni wake akafikiria kitu cha maana kuwepo katika wilaya hii ya Mkoani katika maeneo haya Abdalla Mzee, kwa sababu hapo awali mradi huu hatukutarajia kama utakuwepo, kwa sababu madaktari wengi walikuwa wakipata uhamisho au wanapokuja katika maeneo haya wanahangaika kutafuta makazi kwa ajili ya kukaa na kufanya kutoa huduma katika hospitali ya Abdalla Mzee. Lakini suluhisho likatokea katika awamu hii ya 8, Dr. Hussein Ali Mwinyi alipodhamiria na kuwatafutia suluhisho la matatizo ya madaktari kuweka nyumba kwa ajili ya kuishi. Na leo tunashuhudia kwa uwazi kabisa majengo haya manne ya ghorofa ambayo zina nyumba za kukaa familia ambazo tayari wale ambao vijana wako hajaoa, lakini vile ambao tayari wamekuwa na familia. Kwa hivyo tunashukuru sana na tunapongeza sana mradi huu kuwepo katika maeneo haya, kwa sababu inatibu au inatoa suluhisho kwa lile tatizo ambalo lilikuwa kwa muda mrefu, na hatukutarajia kwamba mradi huu utakuwa maeneo haya. Tulivyofikiria kwamba au kama unakumbuka tukija katika maeneo awali au siku za awali, tunaona kwamba Abdalla Mzee ilikuwa haiko hivi, lakini kwa sasa kwa mtu ambaye aliondoka miaka ya nyuma kidogo akija hawezi kuamini kwamba hii ndio Abdalla Mzee ya leo.
Jina langu naitwa Rahima Mohamed Haji.
Naishi shehia ya Uweleni, kijiji cha Mpakani. Kama mie ni mwananchi, namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kutuletea faraja hii katika shehia yetu hii ya Uweleni. Tukawa tuna madaktari bingwa ikiwa ni hususan watoto wetu, na rais akaleta mwamko wa kutujengea nyumba za madaktari ili tufarijike sie wananchi kwa ajili ya kupata huduma atakapokuwa tutatokezewa na matatizo kwa haraka.
Kwa majina naitwa Abbas Omar, mkazi wa Mapinduzi, shehia ya Uweleni, ambayo ipo katika eneo ambalo limejengwa jengo la hospitali. Kwa kweli tumshukuru sana kama wananchi Dr. Mwinyi kwa miaka yake mitatu na ahadi yake akazitimiza kama ambavyo zilitakiwa, kutuletea majengo ambayo walikuwa madaktari wetu wanapata shida sana katika makaazi, na kwa sasa hawatapata shida tena kutokana na majengo ambavyo yamejengwa ni mazuri na yenye nafasi. Kwa hiyo shukurani zetu kwake, tunamshukuru sana na tunamuomba aendelee kuturekebishia pale ambapo pana shida yoyote, ili pawe sawa zaidi ya hivi ambavyo tunaona kama muonesho unavyoonekana wenyewe. Kimatarajio, tunatarajia kwamba zile kuzi ambazo zilikuwa zinatukuta kama wananchi katika huduma za kiafya, kwamba daktari anakaa maeneo ya mbali, sisi tunakuwepo hapa, daktari hayupo eneo, itaondoka kwa sasa, kwa sababu daktari atakuwa anaishi katika mazingira ya hospitali. Panapotokea shida yoyote ndogo ndogo kubwa, anapatikana. Kwa hiyo itakuwa shida imeondoka zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Nishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo imefanya juhudi kubwa sana katika kuhakikisha mradi huu wa nyumba za wafanyakazi wa hospitali ya Abdalla Mzee unafanikishwa. Mimi nikiwa kama mfanyakazi wa hospitali ya Abdalla Mzee natumai nyumba hizi zitakwenda kuwa ni mfumbuzi wa tatizo la makazi, kwa sababu kama tunavyojua kuna wafanyakazi wengi ambao katika kisiwa cha Pemba hawana makazi rasmi. Kwa hiyo mradi huu unaenda kuwa ni utatuzi wa changamoto hii. Pia ukamilifu wa mradi huu utatuwezesha sisi wafanyakazi kuwa karibu zaidi na wagonjwa, kwa hiyo kutoa huduma stahiki kwa wagonjwa ambao tunahudumia. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwashajihisha wafanyakazi wenzangu, nyumba hizi zikawe ni chachu ya kuongeza utendaji katika kutoa huduma ambazo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amekuwa akizipigia kelele kila siku, ambazo tunataka huduma bora katika sekta ya afya.
Naitwa Samra Bakari Yusuf, ni mwananchi wa wilaya hii ya Mkoani. Tunamshukuru sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutupa mradi huu mzuri, nyumba za madaktari, kuturahisishia madaktari wetu kwa karibu katika kuwahudumia wananchi na wagonjwa wa hospitali ya Mkoani. Tunampongeza sana, tunamshukuru. Mwenyezi Mungu amjalie, amlinde na mabaya na uhasidi wa binadamu wengine waliokuwa hapendelei mema. Sisi kama wananchi wa wilaya hii ya Mkoani, kupitia mradi huu basi malipo yake Dr. Mwinyi tunampa mitano tena.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Kwa niaba ya Kamishna Mkuu Mamlaka ya Mapato Zanzibar. Mamlaka ya Mapato Zanzibar ni taasisi ambayo imepewa jukumu la kusimamia na kukusanya kodi zote za ndani hapa kwa ajili ya kuwapelekea wananchi maendeleo. Maendeleo ambayo kwamba yanafanywa kupitia kodi hizi. Hasa leo tutazungumzia sekta ya afya. Sekta ya afya, tunakusanya kodi kwa wingi na matunda yake tayari yanaonekana. Vipi kodi inatumika? Kuna sehemu tulikuwa na shida kubwa tu ya vituo vya afya. Kuna maeneo ambayo kwamba ilikuwa kuna shida ya nyumba za madaktari. Ilikuwa kuna maeneo ambayo kwamba tuna shida ya vifaa katika mahospitali yetu. Kupitia kodi hii ya wananchi ambayo kwamba tunaikusanya na wananchi wako tayari kulipia kodi. Kodi hii inatumika katika shughuli hizi za kuweka miundombinu katika wizara hii ya afya. Pahala kama Mkoani Abdalla Mzee Hospital, kuna ghorofa nyingi ambazo kwamba zimejengwa kwa ajili ya madaktari ili wananchi wapate huduma nzuri, wapate huduma nzuri katika maeneo yale ambako ni hospitali kubwa ya rufaa kwa hapa Pemba. Kwa hiyo nyumba zile madaktari wameondoshiwa usumbufu.
Wawepo wawe karibu na maeneo ya hospitali ili waweze kuwahudumia wananchi vizuri. Alhamdulillah, nyumba zile daktari atakapohamishiwa kwenda pale mkoani atakwenda na mkoba wake wa nguo tu, yaani vifaa vyote katika nyumba zile za madaktari, vyote vifaa vimo ndani. Yeye kubwa ni kwa mfuko wake wa nguo, kama ana familia, kama yuko single, alimradi pale atakuwa hana shida ya makazi. Nyumba kila kitu kipo, facility zote ndani ya nyumba zimo, maji, miundombinu yote imekamilika. Kwa hiyo ni kusema kwamba hiyo ni maendeleo makubwa sana ya serikali hii ya awamu ya 8 kupitia kodi za wananchi zinazokusanywa na kusimamiwa na ZRA. Lakini tuangalia maeneo kama hospitali ya Kinyasini ya wilaya, kupitia kodi hii, tayari kuna hospitali ya kisasa kabisa imeshakamilika na inatoa huduma. Huduma zote ambazo kwamba zinatolewa katika hospitali kubwa basi na pale Kinyasini zinapatikana. Kuna vifaa vya kutosha kabisa vya uchunguzi, kuna vifaa vya kutosha kabisa, operesheni zote zinafanyika pale. Hii ni kusema kwamba kodi yetu tunaiona kivitendo kabisa, vipi inatumika na vipi inaleta maendeleo kwa wananchi. Hospitali ya vitongoji, tulikuwa na changamoto kubwa sana kwa wapi katika eneo la vitongoji. Hii ni hospitali ya wilaya, hospitali iko vizuri, hospitali ina vifaa vyote, hii ndiyo kodi ya wananchi. Na kwa hiyo wananchi, mimi ninachowaeleza kwamba muone umuhimu wa kodi yenu, muone vipi kodi inatumika. Micheweni kule kuna hospitali ya wilaya, nayo vile vile kila kitu ndani ya hospitali kipo, huduma zinatolewa nzuri, wananchi wanafurahishwa kabisa na huduma zinazotolewa katika hospitali hizi za wilaya. Ukiachilia mbali hospitali hizi za wilaya, tumezungukwa na hospitali ndogo ndogo, ambazo dispensary ambazo zinafanya shughuli nyingi kabisa, na nyingine nyingi zina vifaa vya uchunguzi, wajawazito wanazalishwa katika maeneo hayo. Kwa hiyo inaondoa usumbufu wa kwenda katika maeneo ya mbali. Ukienda kule Kangagani kule kuna kituo cha afya ambayo kwamba wanazalisha pale pale, shughuli za uzazi zinatoka pale pale. Ukienda Makangale nayo vile vile tunapata huduma hiyo vizuri, na tunapata huduma za mama na mtoto. Kwa hiyo kwa kweli tuseme ni shughuli nzuri kabisa ambayo inasimamiwa na serikali hii ya awamu ya 8. Kwa hiyo niwaambie wananchi kwamba kodi zenu zinatumika vizuri. Kodi mnayoikusanya kupitia Mamlaka ya Mapato Zanzibar inatumika vizuri. Niwatoe wasiwasi kabisa, niwatoe wasiwasi. Serikali hii ya Dr. Hussein Ali Mwinyi imepania kuifungua Pemba katika nyanja zote. Kwa hii nyanja ya afya kwa kweli imejitahidi na inafanya juhudi kubwa sana. Kila kitu kwenye matibabu kinapatikana hapa kisiwani Pemba.
Chama cha Mapinduzi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Utekelezaji wa ilani ndio sababu ya kutekelezwa kwa mradi huu sambamba na miradi mingine katika sekta ya afya na sekta nyinginezo. Katibu wa itikadi na uenezi CCM Zanzibar, Comrade Hamis Mbeto Hamis, moja ya viongozi ambao wanafanya kazi kubwa ya kutembelea miradi mbalimbali kwa ajili ya kujionea na kujiridhisha juu ya utekelezaji wa ilani kama agizo alilotoa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan na makamu mwenyekiti wa CCM anayefanyia kazi zake Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Amepata nafasi ya kuzuru katika eneo hili kwa ajili ya kuweza kujionea, lakini kabla ya kumsikia yeye, aliweza kupokelewa na mwenyeji wake ambaye ni katibu wa idara ya itikadi na uenezi wa mkoa huu wa Kusini Unguja, ambaye naye anaelezea furaha yake kwa namna ambavyo Dr. Hussein Ali Mwinyi anayofanya kazi yake kuhakikisha kwamba mkoa huu wa Kusini Pemba anaufungua katika Sekta ya afya na sekta nyinginezo.
Chama cha Mapinduzi.
Tumefarijika sana na tuwapongeze sana viongozi wetu. Tumpongeze mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu mwenyekiti wa CCM Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kutekeleza ilani kwa vitendo. Kwa kweli hakika tumefarijika sana kama wananchi wa Kusini Pemba kupata mradi wa afya. Hakika sekta ya afya ni moja kati ya sekta muhimu sana ya kuleta maendeleo kwa wananchi, kwa sababu wananchi bila kupata afya bora hawawezi kuishi, hawawezi kufanya kazi yoyote. Kwa kweli tukiangalia mradi huu umekuja kuleta yani kuokoa wimbi kubwa la wananchi ndani ya mkoa wetu, kwa sababu umerahisisha matibabu kutokana na kwamba madaktari ambao walikuwa wanaishi mbali na hospitali hii ya Abdalla Mzee Mkoani sasa watakuwa karibu kwa ajili ya kuwaletea huduma mbalimbali wananchi. Tofauti na zamani ambapo mtu akipata tatizo anakuja lazima apigiwe simu daktari ambaye yupo nyumbani. Lakini kwa sasa tunaona kwamba mradi wa nyumba za madaktari ambao upo katika hospitali ya wilaya hii ya Mkoani utarahisisha kwa kiasi kikubwa kuwafanya madaktari hawa kufika kwenye kituo kwa wakati, kwa sababu ni karibu na hospitali. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais na tumpongeze sana Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa huduma za afya na namna anavyoendelea kuimarisha sekta ya afya ndani ya mkoa wa Kusini Pemba. Tukienda katika wilaya Chake tunakuta tuna hospitali ya vitongoji, ni hospitali ya kisasa. Tukilinganisha hospitali ambazo tulikuwa tunazo awali na tukiliangalia jengo letu ambalo tupo nalo katika hospitali ya vitongoji na huduma ambazo zinapatikana na vifaa vya kisasa ambavyo vipo, kwa kweli wananchi wa mkoa huu wa Kusini Pemba tuna deni kubwa sana la kumlipa kiongozi wetu.
Chama cha Mapinduzi.
Tumepata bahati kutembelea mradi wa nyumba ya watumishi wa kada ya afya. Tuko katika wilaya ya Mkoani hapa, mmejionea kazi kubwa ambayo iliyofanywa na serikali ya awamu ya nane. Mradi huu mnaoona hapa, tunachotaka kuambia kwamba Dkt. Mwinyi amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha sekta ya afya inaimarika kwa maana ya majengo, kwa maana ya hospitali wenyewe mnaona. Ukiangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi sura ya 183 ukurasa wa 238 mpaka 240 ulielezea jinsi Chama cha Mapinduzi itatekeleza ilani. Tulisema kwenye ilani tutaimarisha mazingira bora ya sekta ya afya ikiwemo mahospitali ambayo yashajengwa, takriban tuna mahospitali 10 zikiwemo moja la mkoa, lakini tukasema tutaimarisha vituo vidogo vidogo vya afya. Kwa maana hiyo Dkt. Mwinyi ile ilani ilo ya CCM katika sekta ya afya ameshaivuka. Sasa hivi hayo mnayoona mengine ni ya ziada, na kwa kweli Dkt. Mwinyi ameimarisha kwa maana vifaa tiba, mtajionea na nyinyi mnaona, mnaangalia hospitali zetu zilivyokuwa bora, lakini pia tumeimarisha katika sekta ya afya pekee yake takriban ajira 2800 zimetolewa katika kada mbalimbali, lakini kutoka madaktari bingwa kama 15 mpaka kufikia madaktari bingwa 50. Haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini leo ukiacha vifaa tiba pamoja na majengo, leo Dkt. Mwinyi amefika mbali sasa, na kilio kikubwa kilichokuwa cha hospitali zetu na wananchi kwamba wahudumu wa sekta afya wanakaa mbali na hospitali zetu. Sasa leo ile harama za kutoa ambalesi kumfuata daktari ama kumfuata mkunga imeondoka. Nyumba hizi ziko hapa za kutosha na nyumba za kisasa nyenyewe mmejionea zilivyo, zina facility zote, zina vitanda. Yaani hapa mtu anakuja kuhamia na nguo zake tu. Mna jiko tayari, mna mafriji, mna vitanda, mna flat screen. Kwa kweli heko Dkt. Mwinyi. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Afya Nasor Ahmed Mazrui. Sisi hatuna ubaguzi, anayefanya vizuri tunamsema, pamoja na naibu waziri wake Hassan Hamisi Diaspora, pamoja na katibu mkuu, afisa mdhamini, wakurugenzi wote wa Wizara ya Afya. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa, lakini nichukue fursa hii pia kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, mkuu wa wilaya. Hawa ndio wasimamizi wakubwa wa kuangalia miradi hii ya serikali inayofanya kazi, bila kumsahau kiupekee Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Hemed Suleiman Abdallah. Kama mnavyojua, Mheshimiwa Makamu wa Pili yeye ndio msimamizi mkuu wa shughuli zote za serikali. Kila unapokwenda unaikuta miradi ya serikali inakamilika kwa asilimia Kubwa kabisa. Heko yake Mheshimiwa Makamu wa Pili kwa kazi kubwa ambayo anamsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kuhakikisha kile ambacho alichoahidi wananchi katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba vinakwenda kutimia. Leo kwenye sekta ya afya tumemaliza, hakuna kitu chengine hapo kitachomdai Dr. Mwinyi, na project hii itaendelea kwa maeneo yote ya visiwa vya Unguja na Pemba. Hizi ndo nyumba za kwanza ambazo nyingi zilizojengwa kwenye sekta ya afya, tena zimejengwa kwenye kisiwa cha Pemba katika wilaya hii ya Mkoani. Tuna program tutajenga katika kule eneo la Unguja Binguni na maeneo mengine mbalimbali tutajenga. Kwa kweli tumpongeze Dr. Hussein Ali Mwinyi, na haya ndiyo ahadi Dr. Mwinyi alioahidi wananchi. Sisi kazi yetu kukuonesheni wananchi kazi kubwa inayofanywa na Rais Mwinyi kwa Wazanzibari kwa upendo kabisa, lakini kwa kazi kubwa hii nzuri inayofanywa, sioni sababu ya Wazanzibari kuto kumpa tena miaka 5 Dr. Mwinyi. Heko Dr. Mwinyi, heko serikali ya awamu ya nane, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Kwa hakika mmepata nafasi ya kujionea mambo jinsi ambavyo ilivyo, na huyu ndio Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hasemi akakaa kimya, husema na vitendo vyake ndivyo vinavyofuatia. Natumai mmepata nafasi ya kujionea. Hapa ni Pemba kama nilivyowajuza awali, na hata si maeneo mengine. Mradi mkubwa na wa kisasa, Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kushirikiana na serikali ya Uchina wameamua wawekeze katika eneo hili. Kwa hakika Dr. Hussein Ali Mwinyi, kazi ambayo amekuwa ukifanya ni ya kutukuka na wananchi wako na imani kubwa na wewe. Kwa leo tunaishia hapa katika kipindi chetu cha Kutoka Kisiwandui. Jina langu naitwa Suleiman Mohamed. Niwashukuru wenzangu kwa kukamilisha kipindi hiki akiwemo Hussein Hamisi pamoja na Hamis Kaso. Asante na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea.
Na Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Oh. Bila Chama cha Mapinduzi, nchi yetu ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Yeah.